Yes, ni exclusive nzuri, tumekutana na Mrs. Vanny Boy Faima mwenyewe, pisi la Kitanga, mama ya Kitanga. Mashallah, hongera sana, umependeza.
Asante, nashukuru.
Okay, nani amekudesign leo?
Mimi mwenyewe.
Hii style inaitwaje? Nimeona umejichora hapo juu ya kifua, nimeona pia nyuma mgongo.
Nimeamua tu kufanya kitu tofauti.
Ni kinini ambacho umeandika hapo?
Hii ni Spider-Man, yeah.
Ni urembo wa Kitanga ama?
Not Spider-Man, I'm sorry, ni Spider yani. Yeah. Sio urembo wa Kitanga. Ni mimi mwenyewe tu nimeamua kujidesign hivyo basi.
Okay, ni uwanja au ni uwanja.
Ndio.
Mashallah. Wewe ni designer eh?
Naweza nikasema nipo kote kote.
Oh, okay.
Yeah.
Hongera, nafuatilia namna ambavyo pia kwenye Instagram yako umekuwa una base biashara pia same time pia some moments kidogo ambazo pia zinakuhusu wewe na mume wako. Sasa hivi Faima umechachuka sana mitandaoni na mume wako. Mlikuwa wapi siku zote?
Jamani, kuna muda wa kazi, kuna muda wa mapenzi. Sasa hivi ni tunafanya mapenzi.
Sasa hivi mna
Bwana wewe unaniprovoke.
eh?
I mean tuna
Huba limekubali aka, si ndio?
Oh Mungu wangu bwana, nimechoka.
Baada ya kufanya mapenzi huba limekubali.
Hapana.
Eh.
Yaani tu kama kuna muda wa kazi na kuna muda wa kuenjoy, niseme hivyo.
Okay. Sawa, jinsi ambavyo pia vitu vyako vinaendaga mitandaoni na kuonaga mara nyingi watu wakikuataki unawajibu. Hii ina maana gani kuwajibu?
Basi tu kinakuwa labda kimenikera, sijakipenda, afu cha uongo.
Okay. Sasa huoni kama unajitengenezea mazingira labda pengine kuonyesha kwamba bana mimi sipendezi, kwa maana tuna mastaa wengi wa pia wakati mwingine wakijibugu comment wanapotezea, wakikomenti wanapotezea.
Inategemea na mtu huyo alo komentiwa vibaya kimemuuma vipi. Kila mtu na kitu chake ambacho kinamuuma. Labda yani mapokezi ya comments inategemea na mtu umeyapokea vipi ya.
Okay. Sasa hivi ulivyosema kwamba sasa hivi kuna muda wa mapenzi na muda wa kazi, si ndio? Huoni kwamba kwa umaarufu ambao pia umeupata sasa hivi Faima, labda biashara yako ingeenda front zaidi kuliko kile ambacho pia unakifanya ku expose mahusiano yako na mume wako?
Mimi sija expose mahusiano yangu jamani. Sisi tupo hivyo.
Ni maisha yenu ambayo kila siku mnaishi.
Ni maisha yetu, basi tu watu hawajaelewa labda kutujua.
Okay. Rayvanny ni mwanaume ambaye pia labda pengine uwaga unahisi ama unakaga unasema ah bana yeye hivi huyu siku zote alikuwaga wapi jamani? Huyu ndo
Mimi mwanaume wangu jamani, jamani, sasa kwa nini niseme siku zote alikuwa wapi wakati yeye ndo my first boyfriend? Sorry, maji yameanguka hapa Rono. Ndo my first man.
Ah, kweli?
Sisi jamani.
Yaani ndo mwanaume wako wa kwanza kabisa tangu umeanza mapenzi na nini mpaka leo hii kwamba haujakutana na mwanaume mwingine zaidi ya Rayvanny.
Twende kwenye swali lingine.
Ah, no, si ndo ulivyozungumza?
Ni ndio hivyo.
Okay, hongera, ni mwanamke wa kwanza unaongea hivi. Wanawake wanafeli wapi? Kwa sababu
Kila mtu na mahusiano yake. So siwezi, na kila mtu anapitia changamoto zake.
okay.
Kila mwanaume ana changamoto, kila mwanamke ana changamoto zake. Inategemeana kama mahusiano ni uvumilivu, kusikilizana na kueleweshana.
Okay.
Mimi kuna vitu sipendi, inabidi unisikilize. Wewe kuna vitu hupendi, inabidi nikusikilize. Mimi kuna vitu napenda, inabidi nikusikilize. Na wewe kuna vitu unapenda, inabidi nikusikilize. Yeah, tunapogombana tunajua wenyewe jinsi ya kusuluhisha. Labda huyu hasira zake huyu anakimbilia Instagram kuandika. Huyu hasira zake anavunja vyombo. Basi mwache avunje vyombo, akimaliza ndo narudi, baby nisamee. Au huyu hasira zake kuandika, akimaliza kuandika, akipumzika, baby nisamee mke wangu. Au nisamee mume wangu. Yeah.
Sometimes huwa anatubu hivi kama amekosea labda kwa kuwa anakuomba msamaha.
Kwenye mahusiano msamaha ni lazima. Hauwezi ukawa na mahusiano alafu hakuna msamaha, maana yake hayo sio mahusiano. Na sehemu ulipo sio sehemu sahihi. Msamaha sio tu kwenye mapenzi, hata kwa wazazi wetu. Unapo feel deep down kama umemkosea mama yako au umemkosea mzazi wako, lazima umuombe tu samahani. Yeah, hata rafiki, hata wateja saa nyingine tunakwazana nao. Mimi nina biashara, unakuta kuna mteja saa nyingine anakukwaza, labda una panic pale, lakini baadaye unamtumia message, bwana nisamee, tusifike huku, wewe mteja wangu mzuri, na anakwambia basi yaishe, mnaendelea.
Ilisha kutokea labda mmenuniana wiki nzima ndani ya Mungaishani.
Unavyojua wakati mwingine mnakwaruzana kwenye mahusiano, watu sometimes kule wanakwaruzana. Inatokea wiki nzima hamjaongea.
Sisi hatuwezi. Yaani inatokea hata kama tuna ile ugomvi serious. Yaani tutaongea tu, yani ndio tuko hivyo. Yaani hata kama yani lazima tutaongea. Kwa sababu yani sisi hatuwezi kukaa mbali, yeye hawezi kukaa mbali na mimi, siwezi kukaa mbali na yeye.
Okay. Sawa, Faima, ni muda mrefu sasa hivi Jaden amekuwa, unajua ameshakuwa mkubwa sasa hivi.
Ndio. Ana miaka 9, 9.
9. Okay, miaka 9 si haba, umri umeenda sasa hivi Jaden. Hamjafikiria fikiria labda kumletea labda kadogo kake?
Kila kitu ni mipango. Tuna mipango yetu wenyewe. Kwa hiyo kila kitu ni mipango. Sio kufikiria tena.
Na wewe ndo unapanga ama yeye anapanga?
Wote wawili ni mipango yetu.
Yeye waga azungumzi sometimes kwamba maana naam nipate mtu.
Ndio maana nakwambia ni mipango yetu wote wawili, tunakaa tunapanga, sasa hivi tufanye hivi, sasa hivi tufanye hivi, sasa hivi tufanye hivi. So yeah, kila kitu ni mipango yetu.
Una wivu sana?
Hata wewe wivu unao?
Yaani wanawake mara nyingi mnasemaga kwamba nyie ndo mna wivu sana.
Wivu nao kwa sababu sinampenda.
Kutokana na kazi yake kama unavyojua Rayvanny ni mtu maarufu. Najua hata wakati mwingine ukienda mingia mitandaoni kule mtu anaweza akakuta umemkomentia mimi nampendaga huyu kaka. Unapataga kiviwivu sometimes.
Hapana, wivu huo sasa unakuwa wivu wa kijinga. Sipatagi wivu 'cause I know my man.
Na akiwa labda anafanya video shooting ukiona labda amemkumbatia mdada.
Hata haziniumizi.
Kweli? Roho yako wage na amani kabisa. Haulizii bana sijapenda ulivyomkumbatia huyu dada.
Kwa sababu video queen wengi namtafutia mimi. Namtumia picha, namtaka huyu kwenye wimbo huu.
Okay. Last time nilifanya interview nawe nikakuuliza kuhusiana na issue ya ndoa. Bado ratiba ni zile zile.
Ratiba ni zile zile.
Unamaanisha
Ratiba ni zile zile.
ratiba zipi sasa Faima?
Hizo hizo ambazo ulizosema wewe ndio hizo hizo ratiba.
Okay. Ukitokaga hivi kama hivi unakuja kwenye events unamwaga, si ndio?
Anajua kwa sababu ndo anasimamia kila kitu. Anahakikisha nimevaa, nimependeza, manake anatoa.
Sawa, hivi vlog yako imeisha njiani?
Haijaisha njiani. Excuse me, ipo?
Na sijaona matashtiti mitandaoni.
Hapana, sasa si lazima unachukua matukio mazuri, unakusanya matukio unaweka, then you post.
Okay.
Yeah.
Sawa. Sio mtu ambaye pia nakuona kwenye events tofauti tofauti. Leo umekuja kwa rafiki yako Uncle T. Na sometimes ni kwamba wewe hutaki wanakualika ama upendelei vitu hivi.
First of all, mimi sina marafiki wengi. Sina, I mean, sina watu ambao najuana nao wengi sana. Mzunguko wangu ni mdogo sana. Kwa hiyo unakuta yule mtu ambaye najuana naye na kitu chake akiniambia, naangalia sasa ana uzito gani kwangu, nakuja. Hana uzito wowote kwangu, siendi. Au ana uzito, nina uzito naye, lakini nina ratiba zangu, basi nitamwambia bwana, na ratiba zangu, cha kwako kidogo nilichobarikiwa hiki hapa. Yeah, kwa sababu mimi mzunguko wangu sio mkubwa, so huwezi kunikuta kwenye party ya yule yule yule. Sina mzunguko mkubwa. Niko mimi kama mimi tu na familia yangu basi.
Okay.
Yeah.
Unasikiza muziki wa Bongo Flava?
Napenda kusikiliza kwa sababu nyimbo za Ray nazipenda sana. Kwa hiyo most of the time, yeah, nasikiliza.
Nikupa nafasi ya unitajie wasanii wako bora watatu, namba 1, namba 2, namba 3 ni nani?
Rayvanny.
Namba 2, namba 3.
Rayvanny. Rayvanny.
Kwani kuna wasanii wengi Bongo?
Ah, mimi sasa naona Rayvanny the best to me na mpaka 5, mpaka 10. Nitamtaja Rayvanny. He's the best.
Kwa hiyo wasanii wengine wewe huwasikizi nyimbo zao.
Sio siwasikilizi. Rayvanny ndo namba 1, namba 2, namba 3 mpaka 10. Niulize 11 sasa.
Ya 11.
11 tutakwambia tukikutana.
Bana usiache uselfish huo bana Faima.
Sio selfish. 11 nadhani Rayvanny anakaa hapo. 12 Jaden kwa sababu yuko vizuri kwenye kuimba pia.
Okay.
Yeah.
Ushoga wako na Nandy siku hizi umepungua.
Hapana, mimi na Nandy ni marafiki, tena sio marafiki tu kwamba tatizo unajua watu wamezoea ile like marafiki lazima mtoke out, msnap nini, mlishane mavi. No, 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 no. Mimi na Nandy tunaongea vitu vya maana tu. When it comes to Nandy, labda nitaongea hello kuna 1 2 3, hello kuna 1 2 3, basi. Tunaweza tukatoka wenyewe out, lakini hatuwezi kusnap, hatuwezi kuposti, tuna chill tu wenyewe. Kwa sababu dunia sasa hivi watu wakikuona uko karibu labda na mtu fulani, Watu wana mambo mengi sana. So mimi kwanza sina rafiki ile BFF kwamba nina rafiki, hapana. Ila nina dada zangu ya ambao naongea nao nikiwa na shida ya ushauri, ndo kama hivyo nitampigia Nandy, yani hivyo.
Okay. Kuna kipindi fulani nimeonyesha geng yenu, ulikuwa wewe, Gladness Kifaruka, Amigal, nikamuonaga pia na nani.
Hapana. Ulishaniona wapi?
Kuna kipindi nilikuwa nawaona wewe, Nandy.
Hapana, sijawahi hata kutoka out na Gladi wala Ami, hapana. Mara nyingi mimi natokaga tu na Nandy na hata hatu snap. Amigel, Gladi tunakutana tu kwenye events kama hivi basi. Yeah.
Kumbe wewe ilikuwa ni kwa ajili ya event.
Tunakutanaga tu kwenye event kama hapo nimewaona nasalimiana nao hivyo. Yaani mimi nampenda kila mtu, na appreciate kila mtu, dada zangu naongea na kila mtu hivyo.
Okay.
Yeah.
All the best, msalimie sana shemeji yangu Rayvanny.
Zimefika, asante, nashukuru.
Okay, poa poa.
Haya, sawa.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.